Yeah. Loffel, Loffel. Yeah.
Okay, kwa majina mi naitwa Felix, but stage name mi naitwa Loffel, and we are currently in Kericho.
Tumbo imeanza kujaa. Tumbo imeanza kujaa. Hey. Tumbo imeanza kujaa. Usikini ilikuwa njaa mbaya, tuna hustle usiku.
Okay, talent yangu mi nakuwaga rapper and I do aside singing, and ukiunganisha hizo zote zinaitwaga emo rap.
Usiende, mimi nikikwita, buda suiti.
Emo rap inakuwaga branch ya rap na kuimba, so like inamixiwaga zote pamoja. So ukiunganisha zote inaitwa emo rap, plus ni inakuwaga emotional kiasi.
Hadi sijui unaniambia nini. Watch out what you saying. Ukipigwa utamwambia.
The time nilidiscover niko na talent ni nikiwa mless, nilikuwa napenda sana kusikiza mangoma. Kwanza mostly rap, hizi Kenyan rap hizi. Hizo kina Nyashinski hizo masiku. And hapo hivyo nilianza kunaisika, nilikuwa na sing along kwa hizo mangoma zao. And nilifind it ilikuwa inanibamba, then nikaanza kusikiza za majuu kiasi. Then nikaingia kwa school choir.
Tapastuiches kila Sunday, Monday to Monday na think of
Mi perform in mostly songs, in mostly nikirecord, na record ngoma, then I put it out on YouTube na hizo platform zote, kitu kaa Spotify, Boomplay, and then my fans, my support base ndo wanakuja wana support pale hivyo na kuisikiza. Nimefanya live performances mahali ka hizi mafest za mayouth, hizi mashule pia nishaifanya.
God yezi backfire, kani do ni bo, naipendaga sana, sina haya.
Kitu imeni nice as a rapper, kitu imeni nice like ni vile like vile mafans like kupea msee support yake vile anafaa, like ukienda kuperform wananaisika. Alafu kitu inanibo tu like kitu tu kenye inanibo tu like vile hatujapata like support, like kukuja kusapotiwa huku hivi. Wasee wa home wananaisika, wengine wananaisika, wengine wanadhani tu ni joke, like wanasema msee labda haezi put through, haezi ingia mahali. Wasee wengine pia wananiaminia. Plus family, friends nao wako fiti sana, friends wako fiti and family kiasi.
Tukisikiza boom boom kwa speaker, hizo
Talent yangu imenijenga in very many ways. In like free time yangu siwezi tumia vibaya. Free time yangu naitumia fiti, like nikipata time free fiti, saa ile siko job, siko hustle ya mine, naingia studio, naenda na fanya fanya mambo yangu. Apart from hiyo, imenijenga na tuseme pia do imesaidia pia kuleta do kiasi, juu hiyo revenue ya wasee wana stream pia.
Kana ina miambaba ndo lunch ikifika angalau wasiname ikono.
Kenya nimeona mavijana like kama msee hana kitu ya kufanya, msee anaingia kwa vitu mbaya, like kitu kaa anaingia anatumia drugs mingi na ana do, so like inaenda hapa anaenda anafanya fanya utegi, like anaingia ingia kwa hizo crime ndogo ndogo tu. But wengine mwenye hana hustle sidhani ka kuna maybe kaa ako shule or something, but hao wengine hu end up tu vibaya, like hawanaisiki hadi familia zao hazibambikagi na wao.
na trust God yezi backfire, kani do ni bo.
Story ya ndoa like hakunaga the right time, like story ya kuishi pamoja, unaweza patana na mpoa, tuseme hamjajua like mtaoana, mkaanza kuishi pamoja, then mkanaisika tu na mlikuwa pia nyi mmejipanga. So like siwezi sema like kuna kuwaga na the right time ya ndoa na kupata ball, but to the young youth mwenye kama unajua tu hujajipanga vizuri, hakuna haja uharakishe mambo yako. We kama unaona tu hayuko ready, we chill and stay protected. Usi rush rush vitu zingine na huyuko ready. Yeah. Okay, kwa hii rap madem pia wako, lakini saa Vile wanaonaga like maboys ni wengi, like wanaona maboys ni wengi huku pia na waja make it out the hood pia. So like wanaonaga like kama ule hajaenda mi pia siwezi ishia. So like wanacheza tu chini hadi hawashowcasigi, but madem wako kwa hii rap, madem wako.
Kana inamia mbaba ndo lunch ikifika ngalau wasiname.
Okay, advice yangu kwa madem mwenye wanaogopa kuingia kwa hii industry, like usiogope, usiogope mtu, usiogope mtu, usiogope ati watasema we ni bad girl ama nini. Like ka unajijua tu hii ni kitu inaweza ku nice wewe, usiogope, we jitume, we jitume, cause haujuagi kitu gani ndio inaweza kutoa. Haujuagi kabisa.
Boys, my G make sure ka step above them. I do this shit for my man them. Very soon tutaran.
Usikii nilikuwa njaa mbaya, usikii nilikuwa njaa mbaya, tumbo imeanza kujaa.